Sasa tuje namna gani kafunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuja akaambiwa hii Ramadhani iliyokuja ufunga Muhammad, kwa sababu imefardhishwa katika mwaka wa pili mwezi wa Shaaban. Huu ndio uliofardhishiwa kule kuambiwa funga. Funga gani? Ya mwezi wa Ramadhani, huo unaokuja Muhammad funga. Na ikaja atakapouona shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Pana tafsiri nyingi hapa, faman shahida ya hadhara, tena hizo tafsiri ni za watu. Atakayeuona mwezi, atakayeushuhudia mwezi huo utakaoandama wa Ramadhani afunge. Ikawa Mtume akawekewa mipaka ya kufunga. Mipaka ya kufunga ni kuuona kwa ule mwezi au ni kuonekana kwa ule mwezi. Hiyo ndio inaingia Ramadhani. Na ukimaliza mwezi wa Ramadhani mpaka uonekane tena, itakuwa imetoka ile Ramadhani. Ndio ikaambiwa ayyama ma'dudat, siku zenyewe za hisabu, ama 29 au 30. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka hii miezi, akatuambia nahnu ummatun ummi la na'ud wala nahsi, ash-shahru hakadha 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 wa hakadha wa hakadha wa hakadha, wa dhamma ibhamahu. Kapiga mara sita Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nahnu ummatun ummi la na'ud wala nahsi, sisi ni watu hatuweki kalenda, tunaweka ihtiyata tu, lakini Mtume kasema sisi si watu wa kuweka kalenda. La na'ud wala nahsi, ash-shahru hakadha hakadha hakadha, mwezi ni 10 10 10, wa hakadha wa hakadha, fadhamma ibhamahu wa hakadha. Ama itakuwa 29 au itakuwa 30. Kwa hivyo mzunguko wa mwezi katika daira yake na mzunguko wa jua katika daira yake tofauti kabisa. Ndio maana wakasema katika Suratul Kahfi, walabithu fi kahfihim 300 sinin wazdadu tisa. Walabithu fi kahfihim 300 sinin wazdadu tisa. Qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ard absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushrik fi hukmihi ahada. Hii iliyokuja katika Suratul Kahf inaonyesha mzunguko wa jua kwa mwaka na mzunguko wa mwezi kwa mwaka. Kila moja ina daira yake inazunguka. Ndio ilipokuja katika Suratul Yasin, wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum muzlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal-qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-'urjun al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Haya mambo lazima tuyaweke katika taratibu zake. Yasini mkiisoma mnaijua hiyo, sina haja ya kuifasiri kwa sababu tunakuja katika mwezi unavyokwenda una manazil. Manazilul qamar, jua halina manazil. Ndio maana akasema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal-urjuni al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Manazilul qamar ni 28. Manazilul qamar ni 28. Manazil 14 ya kuzidi na manazil 14 ya kupungua. Inabaki wayastatir lailatan au lailatan, yastatir lailatan au lailatan, na unajificha Katika mzunguko wake siku moja au mbili, idha statara lailatan 29 wa idha statara lailatan 30. Haya mambo ya geography inakubali hivi, lakini kumbe Qur'ani tayari imeshasema. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa afunge, akafunga kwa taratibu hizo za mwezi unapoandama. Je, kafunga Ramadhani ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume kafunga Ramadhani 9 kwa riwaya iliyopokewa na usahihi wake, kwa sababu imefardhishwa katika mwaka wa pili mpaka mwaka wa 10, kafariki mwaka wa 11 takriban baada ya hijra. Kwa hivyo utakuta mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mwaka wa 10, hizi kazifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafunga Ramadhani 9. Na katika hizo Ramadhani 9 amefunga kwa 30 na amefunga kwa 29. Riwaya zinaonyesha amefunga kwa 30 na 29. 29 amefunga Ramadhani kwa riwaya waliosahihisha wengine Ramadhani 8, mmoja ndio aliofunga kwa 30, na riwaya nyingine amefunga Ramadhani 6 kwa 29 na 4 kafunga kwa 30. Riwaya mbili hizo utazikuta kwenye vitabu. Kwa hivyo Mtume alipofunga kafunga kwa 29, kafunga kwa 30. Alamradi kafunga kwa siku 30 katika hizo Ramadhani 9 alizozifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuje sasa namna alivyofunga. Hakuna riwaya sumu kama raaitumuni asum, hakuna riwaya kama hivyo, sallu kama raaitumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Manasiki ya hija akasema tumfuate yeye, na manasiki na sala akasema tumfuate yeye, lakini saumu sijaikuta riwaya kwamba sumu kama raaitumuni asum. Kwa nini? Kwa sababu funga ni muungano baina ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukitaka afunge tuone namna alivyofunga na namna alivyotoka katika funga, lakini ule mfungo hasa ni vigumu. Tasema tukae na njaa kama alivyokaa na njaa Mtume, lakini hatumfuati Mtume kama alivyokuwa yeye anafunga hasa. Sasa tuje katika hizi Ramadhani 9 kafungaje Mtume? Kafunga kwa kuonekanwa pale Madina 9, akaamrisha sahaba adhini kesho Ramadhani. Kafunga kuto kuonekana pale Madina kwa sababu ya ghaib. Ghaib ni kiwingu, na riwaya Ibn Umar anasema amemsikia Mtume akasema, la tasumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaykum fa akmil iddata 30, musifunge mpaka muone na musifungue mpaka muone. Kama kutakuwa na kiwingu kamilisheni 30. Hivi ndio alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa amefunga kwa kuonekana Madina 9, akaadhini watu wafunge, na nyingine amefunga kwa 9, lakini si kwa kuonekana Madina, ila kwa kuonekana nje ya Madina, nje ya Madina. Na hiyo nje ya Madina ni kwa khabar, kafunga kwa khabar iliyothibiti. Vipi? Ameuona mtu akiwa jangwani pale Madina pamezingiwa, hawakuona, na aghlabu mwezi wa 9 unakuwa mara unazama, si muda mrefu, hauchukui hata nusu saa kukaa kwake, takriban dakika 15, dakika 10, hivyo hivyo, nusu saa haifiki. Sasa kaja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Shaaban 29, akafika wakati wa Aisha. Wakati wa Aisha amwambia Rasulullah, mimi nimemuona.
Naam, nimeuona mwezi, kesho Ramadhani. Walikuwa washazoea Ramadhani kwamba kesho anajua ikiwa ni matisa, umeuona, nimeuona, umeuona, nimeuona. Atashhadu an la ilaha illa Allah, unakubali kwamba hapana mola anastahili. Anatizama imani, ni Muislamu huyu. Unakubali kwamba wewe ndio uona, unashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja? Akaambia naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa tashhadu anna Muhammadan rasulullah, na unashuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Naam, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bilal, adhin, kesho. Kwa hivyo kakubali kuona na kakubali khabar ni sahihi. Je, pana suala ndogo au kubwa kabisa? Aliyeuona kawa wapi? Alikuwa wapi? Ambayo suala hili usijiulize. Mtume kachukua habari, khalas, kachukua habari. La, kachukua habari wapi? Huyo aliomuona alikuwa wapi? Hata sala ya Isha akawa keshafika kwa Mtume. Imagine wewe mwenyewe, alikuwa Syria, alikuwa Iraq, alikuwa Yemen, alikuwa wapi? Kauona magharibi baada ya sala ya Isha, kafika kwa Mtume au Iraq, labda kwa muda huo tena, zama zetu inawezekana. Kwa wakati huo alikuwa pale pale Madina, tutake tusitake, huo ndio ukweli. Alikuwa pale pale Madina, na riwaya nyingine mpaka asubuhi ndo akapata habari kwamba jana niliuona kwa muda kucha ile alikuwa safarini. Riwaya ya pili. Je, muda masaa 12 alikuwa wapi? Wakati tukitizama safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuhajiri, alichukua siku 8. Siku 3 alikuwa kwenye pango, siku 5 yuko njiani. Leo siku ule ule kafika, pia tukajiuliza alikuwa wapi? Ina maana alikuwa pale pale raundi ya Madina. Anasema Rasulullah, mimi nimeuona jana mwezi, lakini kushakucha. Mtume akaamrisha kwa vile Ramadhani ishaingia, wajizuie siku ile, kwa sababu wamelala hawana nia. Na Mtume utakuja huko mwisho, au tuhitaje kabisa hii hadithi ya kwamba la siyama man lam yubayyiti niyya fala siyama lahu, man lam yubayyiti niyya fala siyama lahu, yule atakayekuwa hakulala na nia, hakulaza nia, huyo hanafunga. Hapa wanazuoni wamegawanyika. Je, ni nia ya kila siku au ni nia ya mwezi mzima? Wako waliokwenda nia ukesha ingia mwezi wa Ramadhani, nuilia mwezi huu nikiwa hai nitafunga, basi itakuwa kila siku inaingia ile nia. Lakini wengine wanasema man lam yubayyiti niyya, neno man lam yubayyiti niyya, yule aliyokuwa hakulala au hakulaza na nia, basi fala siyama lahu, hana funga hata kama hajala, madhali hukutia nia, basi itakuwa funga yako. Maswala najua mtaulizwa, je, kila daku lakini ile nia lazima uhitaji. Nawaitu sawma ghadin an adai faradhi Ramadhan hadhihi sana, na kuachieni kama mtakuja kuniuliza hilo swali, takuja kujibu, je, lazima useme au vipi? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga kwa habari, amefunga kwa kuonekana mwezi 9 pale Madina, na amefunga kwa kuonekana 30 bila ya habari yoyote. Kwa hivyo haikuja habari mpaka ukaenda 30, Ramadhani 4 katika riwaya, na 6 na 5 akafunga kwa hizi habari pamoja na kuonekana Madina. Sasa tuje, khilafu imekuja kati ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na khilafu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na khilafu.
Ila walikuwa wakifanya hivi mpaka wauone au habari ije pale karibu. Mpaka kafa Mtume iko hivyo hivyo mpaka sasa. Amefariki Mtume, kaacha masahaba wanafunga hivyo. Ama khilafu imekuja katika zama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, wakati wa ukhalifa wa Muawiya na wakati wa ukhalifa wa Ibn Abbas. Muawiya alipelekwa Sham, aliwagawa Mtume sallallahu alaihi wasallam magavana wake wa kwenda kumwakilisha katika miji tofauti, akiwamo ametaja sana Muawiya na Muadh bin Jabal. Muawiya na Muadh bin Jabal na wengine wamepelekwa katika amsar, katika mitaa, lakini Muawiya pamoja na Muadh bin Jabal hawa wanamtaja sana katika vitabu. Muadh bin Jabal alipopelekwa alijaribiwa na Mtume Muhammad, tunatoka kidogo, akaambia Muadh, nataka nikupeleke. Tunaonesha kwamba Mtume alipeleka watu katika miji kwenda kusimamia Uislamu. Alipopeleka Muadh bin Jabal Yemen, alimuuliza, ya Muadh, madha taqdi idha urida alayka al-amr, utafanya nini kama utaletewa jambo na kupeleka wewe Muadh kule Yemen, utafanya nini au utahukumia nini? Akaambia, ahkumu bikitabillah, nikiletewa jambo nitalipeleka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, fa in lam tajid, kama hukupata? Qala fa bisunnati rasulillah, nitatizama sunna za Mtume nilihukumu vipi jambo lile. Akamuuliza tena, fa in lam tajid, kama hukupata? Hapa Muadh akajibu, ajtahidu ra'yi wala alu, ajtahidu ra'yi wala alu, nitajitahidi kwa rai yangu, wala sitokiweka mbali kitabu wala sitokiweka mbali sunna za Mtume ninazozijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua sahaba Muadh, akasema, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah lima yarda Allahu bihi wa rasuluhu. Alhamdulillah alladhi waffaqa rasula rasulillah lima yarda Allahu bihi wa rasuluhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyomwafikisha mjumbe wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa lile analolipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipeleka magavana katika miji. Sasa khilafu imekuja hapa wakati gani? Wa Bin Abbas huko Madina, na kisa akawa ametuma Kurayb, kisa maarufu, lakini kwa upande mwingine hawakitaki kisa hichi, asema kimethibiti ni sahihi. Wakati Muadh tumwache mbali kule, wakati Kurayb ametumwa na Ummul Fadhl, mama mmoja yuko Madina pale, alimtuma Kurayb ende Sham. Sham ni Syria kule, Jordan, ukisema Iraq pia ni Sham. Wakati kule anahukumu huyu lokusha kumtaja nani, akahukumu kule, akaenda Muadh Yemen kule yuko nani, mbona nimetoka jina Sevta kule. Alipofika kule Kurayb, ikamfikia Ramadhani kule Muawiya. Muawiya ndo anahukumu kule, Muawiya ibn Abi Sufyan anahukumu kule, ikaingia Ramadhani, Kurayb yuko kule na ulikuwa mwezi uko wazi, ameuona watu wote. Muawiya akasema kesho funga, wakati mtume hayupo, na kuja khilafu imekuja wakati wa mtume. Alipoona mwezi Muawiya kaamrisha funga. Kurayb yuko Sham.
Na yeye akaingia katika funga ile ile Ramadhani, akaondoka kwa sababu alikuwa msafiri, kenda kutumwa tu na mama mmoja anaitwa Ummu Fadhl. Aliporudi akaingia ndani ile ile Ramadhani. Katika mazungumzo ya Kurayb na Ibn Abbas likaja suala kwa Ibn Abbas, mata raaitum hilala Ramadhan, lini mmeuona mwezi wa Ramadhani kule ulipokuwa Sham? Kwa sababu simu zilikuwa hakuna chochote. Akaambia kad raainahu lailata as-sabt, sisi tumeuona usiku wa Jumamosi. Naam. Akaambia amma nahnu faqad raainahu lailata al-ahad, sisi tumeuona lailata al-ahad, kwa maana wao wameuona Ijumaa kuamkia Jumamosi, Madina ukaindama Jumamosi kuamkia Jumapili. Ibn Abbas akamuuliza Kurayb, anta raaitahu, wewe umeuona? Akaambia ana raaitahu wa raahu nnas wa sama nnas wa sama Muawiya, mimi nimeuona na watu wameuona, watu wamefunga na Muawiya akafunga. Akaambia amma nahnu faqad raainahu lailatal ahad, sisi tumeuona siku ya pili yake. Akamuuliza Kurayb, alikuwa mazungumzo makubwa ambayo yamenukuliwa katika vitabu. Je, afala nattakiu bisaumi Muawiya, hatutegemee kwa saumu ya Muawiya? Akasema Ibn Abbas, qala la, hatuwezi tukafata saumu ya Muawiya aliyesha, bali sisi tunafata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30, fungeni wakati mtapouona na fungueni wakati mtapouona, kama kutazingiwa kamilisheni 30. Kwa hivyo Ibn Abbas kakataa mwezi wa Shaaban, hatutegemei mwezi wako, basi sote si umma mmoja. Na basi qala la. Na Ibn Abbas anaitwa hibrul umma, mwanachuoni katika umma, kamdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa mimi nitafata kama alivyoniachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo ilipoonekana kumbe kweli kunaweza kukapishana namna muonekano wa mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wakati wa uhai wake akasema, la yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmin au yawmayn illa an yakuna rajulun sa'im falyasum dhalika al-yawm. Na katoa agizo Mtume sallallahu alaihi wasallam asije akatanguliza mmoja wenu kwa funga moja au mbili Ramadhani, asije akatanguliza akafunga yaumu shaka, jana alondama jamaa, fungeni kwa uhakika mpaka mtapoona. Asije akatanguliza mmoja wenu funga ya siku moja au funga ya siku mbili kwa kuona isije ikaikosa Ramadhani, illa an yakuna rajulun saim, ila awe mtu ni kawaida yake kufunga kama suna za Jumatatu na suna ya Alhamisi, unayo kawaida hiyo. Au kafunga ayami sunde, siku nyeusi, una kawaida lakini ya kufunga siku nyeusi. Kuna ayamu mbili wa ayamu sud. Ayamu mbili ni ayamu sud. Ayamu sud ni 27, 28, 29. Ayamu mbili 13, 14, 15. Zote hizi alikuwa akizifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ila ayamu sud, wakati mwingine Mtume alikuwa akiwasi. Nini wisal? Wisal ni kufunga bila ya kufutari katika ayami sud, kufunga bila kufutari katika siku nyeusi. Mtume alikuwa siku nyingine anafunga hivyo, 27 afungui, 28 afungui, 29 afungui, ila uone au anakamilisha 30. Masahaba walipomuona wakaambia, tunakuona unafunga 27 bila kufungua, 28 bila kufungua, 29 bila kufungua, ama uone au ufunge 30. Akawaambia fanahahu, akawakataza, nyinyi msifanye. Akaambia anta tasum, mbona wewe unafunga? Akaambia lastum kahaiati, lastum kahaiati, fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin, fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin. Wakafunga na wao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi mmoja wakasema na sisi ayamu sudi tutamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. 29 wakafunga, 27, 28 wakafunga, 29 taabani kidogo, hawezi hata kutoka nje. Mtume na kazi zake kama kawaida. Kwa bahati ukaonekana mwezi ule 29, ndio akafungua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofungua na wao wakafungua, lakini akawaambia, lau nisingeuona au singeonekana, ningekukamilishieni na kesho nikakujueni vipi mtaweza kunifuata. Tahukumu lahu, kama ni kuwaomba hamwezi kunifuata. Ndio akaambia lastum kahaiati, mimi sio nyinyi kabisa, hamna umbile langu, umbile langu ni jengine. Fa innama yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi nalishwa na Mwenyezi Mungu na nanyweshwa na Mwenyezi Mungu. Ndo anafunga, maana napewa nguvu za kula bila ya kula na napewa nguvu za kunywa bila ya kunywa. Nyinyi hamna umbile hilo, kwa hivyo msifuate. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuje katika zama zetu, katika hizi khilafu zilizoenea, au ukionekana popote Mtume kachukua habari sawa, ukionekana popote Mtume kachukua habari ni sahihi. Na ahidi na ninalosema na hakika nasema kweli, tutafunga 29 maisha yetu kwa kauli, kwa sababu sisi sio kuona mwezi mwanzo takriban. Si tuko katika kusoma geography, utaona si rahisi kutangulia sisi mwanzo kuliko Northern Hemisphere, si rahisi, si rahisi. Sasa tuchukue Mtume kasoma, Mtume kachukua habari, siku zote tutafungua kwa 9 na siku zote tutafunga kwa 9, miaka yote ndani ya maisha yako, kama utafuata kauli na kuahidi utafunga 9, utafunga 30 basi. Yeye ndo alivyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe fuatilia Ramadhani zilizopita, fuatilia Ramadhani zilizopita na Idi zilizopita. Kuna Idi moja niliwahi kusema hapa hapa, nakumbuka Zanzibar palisaliwa Idi nne, Idi nne kwa kuzifata khilafu. Khilafu zichukuliwe popote unapoonekana, wote umma mmoja, tukae pamoja. Nani alokataa tusikae pamoja? Kuna alokataa, lakini kwa funga tufunge kama alivyofunga Mtume Muhammad. Hapo ndio funga zetu zitakuwa sahihi. Wanaochukua popote utakuonekana. Ule mwaka mitatu nyuma au minne nyuma ilikuwa ya kutoka Ramadhani. Kuna watu waliona, walisikia huko ulimwenguni ushaonekana, wakafungua 28. 28 wakafungua.
Kwa sababu imekuja habari wapi Pakistani, si wapi huko umeonekana. Sie wakaukanusha. Na mabora aghlabu huanza 28 takriban, sina hakika. Wao wakawa wa pili. Baadaye siku ya pili ukaonekana Saudia, wao wakawa wa pili, watatu wakawa 30, tukauona sisi, ikawa kelele tele. Mfunga sio siku, naona mfunga sio siku, kila mmoja anamtupia mwenzie sio siku. Lau tungefata kama alivyofuata Mtume Muhammad, khilafu ingekuwa hapana. Je, kwa nini tukaja hivi? Kila mmoja anataka uchamungu, afike katika uchamungu, lakini kuna makatazo ya Mtume Muhammad, la yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmin au yawmayn, asitangulize. Mtume kakataza kutanguliza funga ya siku moja au siku mbili kabla ya kuingia Ramadhani. Ndio ile sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, mpaka muone ndio mfunge. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30. Na wamechunguza watu wakaona Saudia, nitataja Saudia sio iliona mwezi mwanzo katika baadhi ya miezi. Kuna nchi zinaonekana mwezi mwanzo kuliko Saudia. Ukweli ni huo, na imepigwa mfano katika wanazuoni wa Saudia katika mihadhara kama hii, wanasema magharibi Morocco unaweza ukaonekana mwezi mwanzo kuliko Saudia, na inatokea hivyo, lakini utakuta na ukathibiti, kila ukienda huku magharibi unaweza ukaona kweli Afrika yetu pamoja na Asia, lakini wakiamua wanasema sisi tutaona kesho. Sasa kwa nini sisi tufate popote? Tukifata popote tutapotezwa katika funga aliyoiacha Mtume Muhammad. Miaka yote tutafunga 29, miaka yote, na tutafungua 20 kwa hii kauli ya kwamba popote unapoonekana. Kauli hii wanasema ni kauli rajih. Kauli hii ni kauli rajih ya maimamu watatu, Malik, Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal. Kauli ya Shafi'i peke yake munfarid, iko peke yake, yeye anasema mpaka uonekane mahala ulipo. Sasa tukwambia utakufunga tuambie kauli rajih katika mwandamo wa mwezi ni popote utapoonekana watu wafunge. Wanazuoni waliokuja wamesema popote utapoonekana watu wafunge, ukishapata habari. Tutizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja mtu akamwambia nimeuona, akafanya nini? Kamtolesha shahada. Sisi huku tuna uhakika gani yule tutamtolesha shahada wakati gani? Pagumu, huwezi ukajibu. Ikiwa kweli kauona, aje kwa haki, hakimu wa pale ndio amtoleshe shahada, atashhadu an la ilaha illa Allah wa tashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akubali hayo ndio utangazo. Sasa wameonekana Pakistani huko, je, hiyo shahada tuna hakika nayo kwamba imethibiti? Kwa hiyo unapo ni pagumu kuuliza, ndio maana ikaja mpaka hakimu naye kakuwa mamlaka. Hakimu kakuwa mamlaka katika mambo mengi yakitandazika, basi yeye anaweza akatoa haki. Mfano wa ndoa, alokuwa hana walii, wali wake wote wamekufa mathalan, au hana walii, Mungu apishe mbali, yuko nje ya ndoa. Nani amwozesha? Siolewe mtu, aolewe, lakini nani atamwozesha? Hakim. Hakim ndo atatatua tatizo lile, na hakim kwa hapa petu ni serikali mathalan. Hata ukisema huyo anaingia kwenye serikali, sawa, taingia kwenye serikali kwa sababu pana kadhi, pana mufti, Na mwenyewe rais akiwa hana walii, man la waliyu lahu falhakimu wali, aliokuwa hana walii basi hakimu ataingia kati. Kadhi atamwozesha, kaozesha mjomba, ndoa si sahihi, inavunjwa, anaonyesha kadhi madhali hapana wali. Na hili jambo likatwe na mawalii, jambo la ibada likatwe na mawalii. Sasa hakimu naye ikapewa kipaumbele kama ilivyokuwa wakati wa, nishasema, wakati wa Ibn Abbas, yeye ndo aliokuwa walii pale, ndo aliokuwa anaongoza, anamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kahukumu vipi? Hatutofunga kwa mwezi wa Shawwal, tutafunga kama tulivyouona. Fala nazalu nasumu hatta narauhu au nukmil 30. Kwa hivyo hii ni kauli ya wali, hatutoacha kufunga kwa kufata Shawwal mpaka tuuone au tukamilishe 30. Sasa basi, tatizo hili litatatuka vipi? Halitatuki, litatatuka wewe mwenyewe kutizama usahihi wa funga yako. Ukiendesha mchongo siku zote utafunga siku 29 siku zote. Jiwekee, mimi nikifata kauli za nje nikubali Ramadhani zote kufunga 29. Ukishaamua hivyo utafanya hivyo. Na hao ni kauli hii, niambie mwaka gani umefunga 30? Muulize tu, mwaka gani wewe unafunga siku 30? Hakuna hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu yanafuata popote utaponekana. Na kwa hapa petu Zanzibar hatutofunga mwanzo siku moja, si rahisi. Tutafunga kwa kusikia na tutafungua kwa kusikia, maisha yote utafunga hivyo, na sivyo. Na hii imekuja kwa miaka mingapi? Hata miaka 40 haifiki, hata miaka 40 haifiki. Kwa mtandao una search na mbwa leo tayari mwezi ushaonekana, kwa hivyo kesho mimi nafunga. Una search leo mwezi ushaonekana, kesho nafungua, ukijitazama nafunga siku 28. Na Mtume sivyo alifanya hivyo. Mtume kafunga siku 29 kwa kuona na kwa kuchukua habari zilizo karibu, na amefunga 30 kama hakuona na hakupata habari zilizo karibu. Wewe utafunga na mimi ninafuata hivyo siku zote. Jiamulie wewe kwamba mimi nitafunga 29. Na wewe kama ndiye, lini ulifunga 30 toka kufuata madhahibu hayo? Naambia mwaka mmoja tu umefunga siku 30 na watu wakafunga 30. Unaambie mwaka fulani mimi nilifunga kwa 30, ninaofuata huko huko mwaka mimi nimefunga siku 30. Naambia mwaka mmoja tu umefunga kwa 30 kwa kutokuonekana kote huko, haiwezekani. Ni lazima mwezi unastatir lailatan au lailatan biqadri, kwa mujibu wa ule mzunguko unaozunguka. Na mzunguko unaozunguka inategemea matali. Sheti tusome jiografia na sisi tusome ile aya niliyosoma katika sura ya Yasin, wa ayatul lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum muzlimun wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul aziz al-alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal-urjuni al-qadim la ash-shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa la al-laylu sabiqu an-nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Ikiwa hii inamalizia kwa dakika mbili, ikiwa hii inamalizia kwa dakika mbili, tunafata ibada kwa kuingia mahala katika ulimwengu. Tuchukulie haya, ibada inaingia ulimwenguni tayari. Tukisema funga sawa, tumekuja kusufu au khusuf, kwa sababu shamba mwezi una mzunguko wake. Mzunguko umeingia mahala, imepatikana khusufu au kusufu, yote ni moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza, mkiona jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, kimbilieni mutake maghfira msikitini na musali salatu ya kusufu, ni sunna. Je, jiulize, kama hiyo mtandao pamepatwa jua mahala kadha, Je, ulimwengu wote ufunge usali? Pagumu kujibu. Na we kama usiku hapa, lakini kule mchana ndio limepatwa. Hapa kwenu limepatwa jioni, kule hapa mshaingia usiku. Mtafata vipi? Mtafunga vipi? Mtasali vipi? Hamnasali sasa hivi isha tusali khusuf ya jua wapi? Huko tunasikia kwamba umekamatwa na vyombo vinakuonesha tayari umeshakamatwa na imekuja amri ukipatwa vile basi, lakini kwa vile ulimwengu tayari na sisi hapa tuwaunge mkono. Hakuna kuunga mkono katika ibada. Kuunga mkono katika ibada ni kuingia nyakati zake. Ukiingia wakati hapo fanya uliloambiwa, haujaingia wakati hapo usifanye, huna kosa kwa Allah. Kwa hivyo jua likipatwa tusali kwa kupatwa hapa, mwezi ukipatwa tusali kwa kupatwa hapa. Tusichukulie au umeonekana kwa Ramadhani, umeonekana kwa Idi, umeonekana tukachukulia Idi Idi tu, la, tuchukulie alivyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum. Je, kwani ile ghumma itakuja ulimwengu mzima? Ghumma alaikum kwamba bado haujatokeza au upo lakini bado haujauona. Fa akmilu iddata Shaaban 30, tukamilishe sisi. Kwa hivyo mahakimu wanatuambia kwamba kesho haujaingia Ramadhani, wewe ukasunga kwa huko, sikukatazi kwa sababu ndio imani yake, imani yako iko hivyo, lakini jua siku zote utafunga 9 na siku zote utafungua 9, yani 29, ikiwa msimamo ni huu. Na nakuuliza na wewe muulize ana msimamo huu, lini kafunga siku 30? Jawabu akwambia mwaka mmoja tu katika maisha yake, mwaka ule kafunga 30, na yeye ana msimamo huu? Hakuna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.